Eyo, mzigo unaanza, mchungaji akiwa na mkewe ndani. Mwanamke analalamika, anamwambia utaendelea kunifanyia hivi mpaka lini? Mchungaji anakaa kimya, mwanamke anaendelea kumlalamikia sana, kana kwamba kuna kitu ambacho huyu bidada huwa anafanyiwa na mumewe, alafu yeye hakimpendezi. Sasa ni kitu gani ambacho mwamba huwa anamfanyia mkewe na mwanamke hakipendi sana? Muda ukafika wa ibada, wana wakadondoka mpaka kanisani. Mchungaji akawa anahubiri, washirika wote wanapiga makofi, wanashangilia, lakini mkewe hakuonekana kusapoti kile ambacho mumewe anakizungumzia. Hii kapo ina shida gani? Tatizo ni nini hasa kwenye hii kapo? Mimi na wewe hatujui zaidi. Hebu tuendelee kwenye huu mzigo, alafu tutajua changamoto yao kubwa hasa ni nini. Ibada ilipoisha, watu kusalimiana salimiana, wana wakarudi mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, mchungaji anamuita mkewe waende kitandani, waende wakalale usiku. Mwanamke anagoma, hataki tena kwenda kulala na mumewe kitandani. Shida ni nini? Mwanamke anasema utaendelea kunifanyia hivi mpaka lini? Yani kumbe mchungaji kuna namna huwa anamfanyia mama mchungaji. Mama mchungaji hapendezwi kabisa na namna ambavyo mumewe amekuwa akimfanyia. Sasa mumewe anamfanyia kitu gani? Huyu mwamba yuko na tatizo moja, yani akianza kupeleka moto, mizuka inampanda kiasi kwamba kwanza anapiga chuma nyingi sana mpaka mwanamke anachoka na jinsi kama anataka kufa. Alafu mwamba ni kama amejaliwa, ndonga ni kubwa, kuivisha pete amegoma, kwa hiyo inazama yote, mama mchungaji anapata maumivu na akitaka kuchomoka inakuwa ni ngumu. Mwamba anamkamata, anamfinya, anamuumiza sana na kucha, kwa sababu mizuka ikishampanda ni mpaka kimoja kitoke, alale chali ndo amuache mwanamke aweze kupumua. Mama anashindwa kupumua, anashindwa kuhimili mikiki ya mchungaji, anatamani waende hospitali wakajaribu kukutana na dokta, ikiwezekana mwamba apewe dawa ambazo zitampunguza nguvu, maana nguvu zake zinakuwa ni nyingi, zinamzidia. Au kama vipi basi aende avalishwe pete, kwa sababu ndonge inakuwa ni ndefu, ni kama inaenda kugusa mpaka utumbo. Lakini mchungaji anaona kama ni ufahali akiendelea kubaki na bonge la ndonga, maana huko nyuma amewahi kuwa na wanawake na walimudu fresh. Mama mchungaji anashindwa kitu gani? Hilo ndo mama mchungaji hataki kusikia, linamfanya mpaka kitanda anakikimbia, anakiona kama kitanda ni cha moto. Sasa kukakucha asubuhi, wametembelewa na mgeni hapa nyumbani. Aliyekuja hapa nyumbani ni nani? Huyu ni askofu mkuu kabisa kwenye hilo kanisa ambalo mchungaji anahudumu, yani huyu ni kiongozi wake mkubwa sana wa kiroho. Wamefika mpaka mezani, wamekaribishwa. Wakati wakiwa wanakula, mjadala unavyoendelea, huyo mke wa askofu akagundua kuna kitu hakiko sawa kati ya pasta na mkewe, lakini kuuliza hapa hapa itakuwa ni ngumu. Wakiwa wako jikoni, huyu mwanamke akajaribu kumuuliza mama mchungaji kama uko sawa na kila kitu kipo sawa. Mama mchungaji akaificha siri ya mumewe na akaamua kuimeza, akamwambia kila kitu kiko sawa, jisikie amani sana mama mtumishi wa Mungu humu ndani. Ikafika usiku wa manane, wana wakapanda chumbani kwenda kulala, lakini mama mchungaji kama kawaida akaogopa kwenda chumbani kulala, akabaki hapa sitting room anajisomea. Mchungaji ikabidi ashuke kuja kumchukua mkewe, kama vipi waende chumbani wakalale, ni upwilwa nao au tupe hata kimoko, alafu maisha mengine yaendelee. Hicho ndo mama mchungaji hataki kusikia. Baba mchungaji alivyokuwa anamforce mama aende, mama akagoma kabisa, hataki kwenda kwa sababu anajua akienda kitakachomkuta ni kile ambacho kila siku amekuwa akikikimbia. Yani mpaka sasa hivi mama mchungaji ni kama anakikimbia kitanda, maana kuhimili mizigo ya mumewe ameshindwa kabisa. Mama alichachamana akaanza kupiga kelele. Mchungaji akamwambia sasa ongea taratibu, unaongea kwa nguvu, unajua askofu yuko hapa, si atasikia? Anasema ndio asikie, ili watafute namna ya kunisaidia kwa sababu mimi peke yangu nimeshindwa kujisaidia. Mara ngapi na kushauri basi tukatafuta utambuzi wa hili jambo, bado umegoma. Mwamba anamwambia basi ongea taratibu, utaniharibia kila kitu, basi twende chumbani tukalale, tutazungumza alafu kila kitu kitakuwa sawa. Kukakucha asubuhi, wana wanaondoka, wageni wanasepa, hii familia ibaki yenyewe, na wageni wameondoka wakiwa hawajagundua kabisa chochote ambacho kinaendelea kwenye hii familia. Yani hakuna yoyote ambaye amejua kama kuna shida, na fresh wameachwa ndani yeye na mkewe. Akiachwa mwamba na mkewe, linaanza sekeseke lao linainuka tena. Mwamba anabembeleza sana kwa sababu yeye na mkewe hawako sawa, ni mpaka kama wanagawana vyumba, maana mwanamke kulala na mumewe anaogopa sana. Mwanamke kila kimsimu mumewe ajaribu kwenda hospitali, mwanaume kagoma tena, wameenda mpaka kanisani, ibada ikawa inaendelea. Wakati ibada ikiwa inaendelea, kuna binti mmoja ameingia hapa kanisani. Huyu binti anaitwa nani? Anaitwa Alex, yani jina la babake ni Alex. Kwa binti ameluka nalo hilo hilo la Alex ndo anapita nalo. Amekuja akafika akakaa. Mchungaji alimuona, lakini attention ilikuwa kwake, afu akaitoa akaendelea kuhubiri neno la Mungu. Binti Anavyomtizama mchungaji, anamtizama kwenye namna, ukiwa umesoma Cuba unaelewa kuna kitu hapa hakiko sawa kati ya hawa watu wawili. Ibada ikaisha, mama mchungaji akiwa anasalimiana na baadhi ya washirika, haka ka Alex kakajivuta mpaka kwa mama mchungaji. Kanataka kuongea nini na mama mchungaji? Mama mchungaji, karibu sana binti, ndo mara ya kwanza. Binti anasema yes, ndo mara ya kwanza, ila nimevutiwa sana na hii huduma ambayo mnatoa hapa kanisani kwenu, na ninatamani na mimi pia ikiwezekana niwe mtoto wako hapa, niwe mshirika wa hili kanisa. Mama mchungaji akamwambia hongera binti na karibu sana, maana umechagua njia njema. Bila shaka utakuwa na sisi kwa pamoja kila siku, uendelee kuja ibadani, mafundisho yapo kila siku, kwa hiyo ukipata muda ni vyema uje uweze kujifunza neno la Mungu. Muda si mrefu mchungaji si akasogea hapa. Alivyosogea mchungaji, alivyomwangalia huyu binti ni wanajuana, maana mchungaji alishtuka sana kumuona huyu binti akiwa hapa. Binti hana time, ni kama hamjui kabisa mchungaji. Mama mchungaji akawa anamtambulisha binti kwa mchungaji kuwa ni mshirika mpya. Mchungaji akasema sawa, kama vipi tuondoke nyumbani mke wangu. Mchungaji akamvuta mkewe wakaondoka nyumbani. Binti akabaki amesimama huku anamtizama mchungaji. Ila mchungaji alipofika sitting room, cha kwanza ni simu iliita, ikabidi aidake simu, asikie ni nani huyo ambaye ananipigia simu na nini anataka kuongea. Ni yule binti Alex. Mwamba anamwambia umefuata nini kanisani kwangu? Binti anamwambia mimi naamini lile kanisa ni la Mungu, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kupata neno la Mungu. Sasa unanipigia simu ya nini? Naomba ukome na iwe mara ya mwisho kabisa kunitafuta na kunipigia simu. Mimi ni mume wa mtu, nimeoa na unajua kabisa ninamiliki huduma ya Mungu, kwa hiyo kaa mbali. Mchungaji akiwa anaongea na hiyo simu, mkewe alishuka akabadilisha mada, ikaonekana kama anaongea na mshirika, lakini kumbe mchungaji na yule binti kuna kitu ambacho kinaendelea, mimi na wewe hatukijui. Asubuhi kumekucha, mchungaji yuko ofisini, secretary akamletea karatasi hapa azisaini, la pia akamwambia kuna mtu yuko nje anataka kuingia kuonana naye. Ni nani? Likatajwa jina sio la yule binti. Mchungaji akasema sio mbaya, mruhusu aingie tumsikilize ni nini ambacho anataka kuzungumza. Binti alivyoruhusiwa kuingia, mchungaji anashangaa, Alex huyu hapa, umefuata nini? Oh, nimekumisi, ni muda mrefu sijakuona, unajua nikimisi na kuwa kama nachanganyikiwa. Ulinilemaza, ukanifanya nikawa kama mlevi. Amekosekana mwanaume ambaye ana uwezo wa kuniridhisha namna ambavyo ulikuwa ukinipa. Allah, kumbe hiki ni kimada, yani ni mchepuko wa mchungaji na namna ambavyo mchungaji ameshindwa kufanya kwa mkewe, kwa huyu binti inawezekana. Yani huyu ndo ana uwezo wa kwenda sawa na miziki ya mchungaji, na binti amekosa mwanaume wa kumpa mipigo kama ile ya mchungaji, kwa hiyo inabidi amtafute mchungaji amkune kule ambako wengine wameshindwa kumfikisha. Mchungaji anajaribu kumfukuza huyu binti aondoke, lakini binti hataki kusikia, anaforce, anasema mwili wangu unasisimka. Oh shia. Oh, mchungaji anaona we toka pepo, ushindwe katika jina la Yesu. Binti akateleza akaondoka. Lakini binti aliendelea kumtumia meseji nyingi mchungaji za kumkumbusha namna gani walikuwa wakipeana utamu kipindi hicho. Mchungaji ameshaokoka, ameachana na hizo zama, lakini binti anaforce kumrudisha mchungaji kwenye hizo zama. Wako zao geto, binti na mwenzie anajirekodi video fulani, chuchu ziko nje, anamwambia mchungaji, ebu ona hiki kifua, wewe ndio uliokifanya kikawa hivi, umesahau ulivyokuwa unanyonya hivi. Huyu mwenzie anamwambia we, ebu koma, haujui kama huyo ni mume wa mtu na ni mtumishi wa Mungu, kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Binti akasema wow, ni mtumishi wa Mungu kwa wale washirika wake, lakini mimi kwangu yule ni mtu ambaye amekuwa akinila utamu wangu, kwa hiyo mimi simuoni kama mtumishi wa Mungu, ila namuona mtumishi wa mwili wangu. Binti kumekucha asubuhi akasikia imetangazwa nafasi ya mtu ambaye anaweza akawa kama personal assistant wa mama mchungaji, yani atakuwa kama msaidizi wa mama mchungaji. Binti akaja kuiomba hiyo nafasi, anataka yeye ndo aipate hiyo nafasi ya kuwa msaidizi wa mama mchungaji hapa kanisani. Anayetoa hiyo ajira huyu hapa. Binti akamfikia na akamwelekeza kile ambacho alikuwa anaona yeye anakitaka ili aweze kufanikisha malengo yake. Mwamba asijue kuwa binti ana lengo lingine, akajua lengo ni hilo hilo. Mwamba akaenda mbali, akaruhusu na akaitoa hiyo ajira. Binti akawa ameshaipata hiyo ajira. Leo anakuja kukutana na mama mchungaji. Mama mchungaji anamwambia sawa, mimi nimeambiwa kuwa tayari umeshaajiriwa na usiwe na shaka, nitakuita nyumbani kwangu kwa ajili ya kuanza kutengeneza utaratibu wetu wa kazi na tutaanzia wapi. Kukakucha asubuhi, binti akaja mpaka nyumbani kwa mama mchungaji. Amefika, wanapeana ratiba za kazi zitakuwa zinaanza lini mpaka lini, ratiba ya wiki nzima. Mama mchungaji asijue huyu binti kumkaribisha hapa ndani ni mwanamke mwenzie ambaye wanashare mume, na huyu ndo utamu wa mumewe, yani huyu ndo anamudu mumewe kuliko mama mchungaji asivyoweza kumudu mumewe. Yeye akajua ni mtumishi wa Mungu, yupo hapo ashirikiane katika kazi ya Mungu, kumbe sivyo ilivyo kabisa. Baba anashuka hapa anashangaa, anamkuta huyu binti. Mwamba anauliza, huyu nani tena? Mama mchungaji anasema huyu ameajiliwa, atakuwa ni msaidizi wangu katika kazi zangu, huyu atakuwepo pale kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Baba mchungaji kabidi amwite mkewe wapate wasaa wazungumze kuhusiana na hiki ambacho ameambiwa hapa. Wakiwa chemba anamwambia haitawezekana, yule binti hatuweza kufanya kazi na wewe kama namna unavyosema, maana hafai kabisa kufanya kazi na wewe, ni mgeni ndo kwanza amekuja kanisani, hatujamchunguza kumuona kama kweli anaweza kufaa katika hiyo kazi, kwa nini tumpe hiyo kazi? Mama mchungaji akasema, oh, kama hilo ndo tatizo isiwe shaka, kwa sababu hata wewe hujakamilika lakini bado unaifanya kazi ya Mungu. Kwani wewe umekamilika? Una mapungufu kibao na imeshindikana kuyatatua, kuyapatia ufumbuzi, lakini still unafanya kazi ya Mungu. Kwa hata kama yule binti naye atakuwa na mapungufu kwenye kazi ya Mungu sio mbaya, atabadilika akiwa kwenye kazi ya Mungu. Yani mama mchungaji akamkingia kifua yule binti asijue anayemkingia kifua ni mtu mbaya kwa kiasi gani. Ikabidi mchungaji ampigie simu dem kama vipi waje wakutane hapa. Kala kepo vizuri, akajificha sura yake ili ukimuona usijue kama ni yule pastor, maana akija kutrend inaweza ikawa changamoto. Akamvuta binti chemba na akamwambia anahitaji ampe kiasi gani ili aachane na kile anachotaka kukifanya, kwa sababu mchungaji ameshajua huyu binti kufanya hivi si vyovyote zaidi, anamtaka tu mchungaji. Kwa hiyo ameamua kusogea na kumkaribia mchungaji karibu na yeye. Sasa hiki kitu mchungaji hakitaki kabisa, kwa sababu mchungaji mwenyewe akiwa mbali na huyu binti anaweza kudhibiti hisia, lakini binti akiwa karibu ni kama mchungaji anaweza akaishiwa pawa muda wote, kwa sababu mara nyingi mkewe amekuwa akimnyima tendo. Kwa huyu binti kwa kuwa na mudu, mchungaji anaona kumsogeza karibu hiki ni kirusi na kinaweza kikaja kuniharibia kabisa huduma yangu. Binti akagoma, anachotaka ni penzi, hataki kupewa pesa yoyote ili akae mbali zaidi. Kama mchungaji anagoma kumpa penzi, basi ajiandae kuona binti akifanya kazi na mkewe, akiendelea kusogea na kuwa karibu yake. Mchungaji anachanganyikiwa kweli, usingizi anakosa, maana anajua kinachokuja ni kibaya zaidi. Ikafika siku ya kuzaliwa mchungaji. Mchungaji akaletewa keki na washirika zake, wakaomba sana maombi ya kutosha, Mungu ampe maisha marefu. Mara binti naye kaingia akaleta ua, amekuja kumtakia heri ya kuzaliwa mchungaji. Mchungaji akaona hii sasa inaanza kuwa tatizo. Mchungaji ameondoka, amefika nyumbani, anamkuta mkewe leo amejiandaa kabisa, amevaa kigauni kifupi, anamwambia mume wangu, najua leo ni siku yako ya kuzaliwa. Sasa nataka nikufurahishe, nataka nikupe kile ambacho huenda ikawa umekosa kwa muda mrefu. Leo nataka nikupe utamu. Naomba uniahidi kuwa hautaniumiza na hautakuwa unazamisha yote, wala hautanizagamua vile unavyonizagamuaga kiasi kwamba mpaka ukiniacha unaniacha na majeraha, naenda hospitali kutibiwa. Mchungaji akasema sijui hata ni nini huwa kinanipanda, lakini usijali mke wangu, leo tutafanya kidogo kidogo, itakuwa ni mwendo wa kichwa tu, nikichovya imeisha. Mwanamke akasema asante kwa kuniahidi. Wana wakapanda kwenda chumbani kama vipi wakitupe. Muda huu bwana kimeshatupwa, mwanamke maalama ni ya kutosha, ameshaumizwa, imezama vile asivyotaka, kweli imeenda yote. Mchungaji analalamika, anatubu, anamwambia mkewe hajui ni nini kilimuingia, ni mizuka inamjaa, nguvu zinatokea wapi hajui, anajikuta amefanya hivyo. Mwanamke akaona wewe hunijui, kuendelea kukulea kubaki hapa ndani, hautaki kwenda kuvalisha pete, utakuja kuniua, nguvu zako ni kubwa zinanizidi, nabeba nguo zangu naondoka. Mwamba anajaribu kumbembeleza mkewe kama vipi abaki. Hili jambo ni la kawaida la kuzungumza, mbona ana uwezo wa kuzoea kama ataruhusu azoee. Mwanamke anaona unitanue maumbile yangu ya haribu, afu mwisho wa siku nini kija kitokee, anaona siwezi kuendelea kubaki humu ndani. Mama anafunga nguo zake na hakutaka kupoteza muda, akasepa. Binti alivyosikia mama mchungaji amesepa, akajua kabisa mama mchungaji ameushindwa huu mziki, kwa sababu anaujua mziki wa mchungaji. Akaja mpaka kwa mchungaji kujaribu kumpetipeti, anajua mchungaji ni muda mrefu hajaiona, kwa hiyo huenda anaweza akamshawishi. Mchungaji akajikuta amezama kwenye dhambi ya zinaa, wakakitupa. Binti anamwambia najua kwa nini mkeo ameondoka. Ameondoka kwa sababu ameshindwa kumudu miziki yako. Naijua miziki yako, si wanawake wote wanaweza kumudu zaidi. Mimi ndo fundi wa raha zako na mimi ndo naweza kumudu kile ambacho mkeo ameshindwa kukimudu. Akamsogelea kama vipi amtomase tomase, mchungaji akamtimua. Mara baraza la wazee wakamuita mchungaji na wakamwambia mwanamke amesema kila kitu, changamoto ulizonazo na tunataka tutafute ufumbuzi namna gani tunaweza tukakusaidia. Mpaka mwanamke anakimbia, manake mtoto una hatari wewe. Mchungaji alimaindi sana kuona mpaka wazee wameenda kuambiwa wakati hizi zilikuwa ni siri za ndani, akataka asiingiliwe kabisa. Watumishi wa Mungu wakasema unapaswa uingiliwe kwa sababu tunataka namna gani tunaweza tukamsaidia mtumishi wa Mungu, maana mpaka anaikimbia ndoa yake kwa sababu ya mchungaji, Mguu wa mtoto. Mchungaji akampigia simu mkewe kumlalamikia sana, kwa nini akamwanike kwa wazee. Binti akasema ndiyo, hii ndo namna pekee ambayo inaweza ikanisaidia mimi nikajikuta naweza kuwa na amani, maana mpaka sasa amani sina kabisa. Zaidi kinachonitokea naona kabisa najikuta nipo kwenye matatizo, na huenda ipo siku unaweza hata ukaja kuniua. Vipi kama ukinunua kizazi hata kikamzea kabisa, wewe huoni kama inaweza ikaja kuwa hatari nikashindwa hata kupata watoto huko mbele ya safari? Mchungaji akaona kama ni anamtibua. Ilimvuruga sana mchungaji, ikabidi aje kumuomba Mungu. Aliomba sana, mwisho wa siku mchungaji akajikuta mpaka amekunywa pombe. Sasa mchungaji alivyokunywa pombe, unajua ni nini kilichotokea? Mchungaji alivolewa akajikuta ameenda nyumbani kwa yule binti. Si alikuwa na upwilu ni muda mrefu, na alivyokunywa pombe akaamsha vitu vikamchanganya, akaenda mpaka kwa binti. Binti alivyomdaka mchungaji alimpa penzi mpaka mchungaji akapagawa. Mchungaji anakuja kushtuka amelala na binti ni mpaka asubuhi. Anashangaa hapa nimefuata nini? Anaambiwa ulikuja mwenyewe, hakuna aliyekuvuta, na hapa upo magetoni na tumekitupa vya kutosha. Mchungaji akaona toba toba toba, kwa jina la Yesu, sinda la baba babu, usije kunishika tena, toka pepo. Toka pepo vipi wakati mmeenjoy usiku kucha? Mchungaji kabidi aje adondoke sala ya toba, anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Kama ni maumbile makubwa alimpa yeye, sasa vipi mbona anamtesa, alafu inakuwaje ana nguvu kubwa sana mpaka wanawake wanashindwa kuzimudu. Mchungaji hayuko sawa, binti anatumia hiyo advantage kuzunguka muda wote yupo karibu na mchungaji, ili mradi tu aendelee kumchanganya mchungaji, ahakikishe anamuingiza mchungaji kwenye matatizo. Akafuatwa na huyu mzee kujaribu kuzungumza naye. Huyu ndo yule askofu wake, kama amechukua uamuzi wowote wa kutaka kutatua hiyo changamoto alionayo, lakini mchungaji bado alionekana kama hiyo changamoto bado hajaitatua, changamoto bado anayo. Sasa baada ya muda zikaanza kutrend. Mchungaji anapigiwa simu, ingia TikTok kuangalia, kumbe yule binti siku ile alikuwa na mrekodi, na zile video alizokuwa na mrekodi sijui ni nani aliyeziposti, inaonekana mchungaji anamla yule binti. Ngoma ilikuwa ni ngumu, mchungaji akaitwa na baraza la kanisa wazee, ikabidi mchungaji asimamishwe kwenye ile huduma kwa sababu anaichafua hii taasisi na hawezi tena kuendelea kubaki, tayari ni mchafu. Mchungaji alikuja kumlalamikia sana binti, na binti akasema sio yeye aliyeziposti, zaidi ni shoga yake ndo alokuwa na simu yake na akawa ameziposti, itasaidia kitu gani? Mchungaji akakusanya vilago vyake akarudi nyumbani, ikabidi akomae na Biblia kumwomba Mungu amsaidie. Wakina mama ikabidi waende kuongea na mama mchungaji pamoja na yote aliyotokea. Ndiyo kweli mumeo amefanya hivyo, lakini rudi ukaongee na mumeo, huenda mumeo akawa yupo kwenye hatari kubwa sana. Kuendelea kukaa kimya unaweza ukampoteza hata yule mwanaume. Mwanamke ikabidi aje kuzungumza na mumewe, akaja wakaomba na msamaha sana, mwamba alitubu sana, na mwisho wa siku wakasameheana, wakaanza kudumisha penzi lao. Ikabidi watafute mtaalamu ambaye anaweza akamsaidia mchungaji, kama ni pete avalishe, kama ni dawa za kupunguza nguvu anywe. Wakati huo kunywa mkongo ili uongeze, wenzako wanakunywa ili wapunguze. Mchungaji alivyofuata hizo tiba vizuri, hatimaye mama mchungaji akaanza kuona vitu anavimudu tena, na ndoa ikarudi kwenye amani, upendo, ustaarabu kabisa. Mama mchungaji akakutana na hiki kibinti kikamlilia na kumwomba msamaha sana, maana hakikutegemea wala hakikukusudia, ni mambo tu yametokea, ila wasameheane. Ikawa imeishia hapo, na mchungaji akabaki kuwa na ndoa yake. Mchepuko hatakiwi kuivunja ndoa yako, usikubali kabisa, endelea kukomaa pale pale. Alafu one kunywa mkongo, endelea kunywa, lakini kuna wanao huko babu wao wanakunywa ili wapunguze nguvu, sio wanakunywa ili waongeze nguvu. Sasa wewe utachagua unataka ufanye nini. Naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank One. Bye bye.